2020 elections in Tanzania. Natafuta maneno sahihi ya kutumia kuueleza uchaguzi ule. Sisi CHADEMA tulikubaliana kwamba haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Asante Professor Boaz, nakushukuru kwa kuelewa hilo. Najua na wote mnajua. Nimekuwa kwenye mageuzi kwa miaka 30. Nime devote the best time of my life katika opposition politics in Tanzania. Nimeshiriki chaguzi zote tangu mwaka 95. Uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa kituko ambacho mtu yeyote mwenye akili utacheka badala ya kukasirika. It was just unbearable, unbelievable. Lakini unamweleza Magufuli ni mtu wa namna gani. Sitaki kwenda huko kwa sababu tusipoteze muda. Siku zote wamekuwa wanatuibia uchaguzi, wanaiba kura, wanabadilisha matokeo hapa na pale. Lakini tofauti in 2020 they stole the whole process. Yani waliiba uchaguzi wote, yani sio kura, waliiba uchaguzi wote. Tulipiga hatua kubwa sana kurudi nyuma, lakini ilitokea. Na baada ya kutokea yaliyotokea, tulikutana Dar es Salaam, nakumbuka tarehe 30 Oktoba nyumbani kwangu. Mimi, mgombea wetu urais Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Zitto wa chama cha ACT, Maalim Seif mgombea wa uchaguzi Zanzibar, hayati Maalim Seif ambaye hakuja in person, dakika ya mwisho alishindwa kutoka Zanzibar akatuma mwakilishi. Kama vyama vikuu vya upinzani tukashauriana, tunakubaliana na uchaguzi huu, na yote hayo tuliyopitia. Makubaliano ya kikao kile ni kwamba tusikubaliane na uchaguzi huo, na tuwaombe Watanzania wenzetu, tuwatangazie kwamba tufanye maandamano ya amani kupinga uchafuzi ule kwa taifa. Tulipomaliza kikao kile na maandalizi yote, usiku huo huo majira ya saa 4 nilikuwa arrested. Nikafungwa kitambaa cheusi usoni, nikapelekwa nisikokujua. Baada ya siku 3 ndo nikagundua niko Bagamoyo. Wenzangu nao waliokamatwa baada ya kile kikao walikuwa Mheshimiwa Lema alikamatwa, Mheshimiwa Boniface Jacob alikuwa meya wa Dar es Salaam alikamatwa na wengine. Wenzangu sikujua walikwenda kuhifadhiwa wapi, kila mmoja alipelekwa kivyake, lakini nilijikuta Bagamoyo. Mheshimiwa Lissu hakukamatwa, walivyojua anakamatwa akawahi kwenda ubalozi wa Ujerumani kutafuta refuge na akaipata, wakamuhifadhi, hatimaye akaondoka kwenda Belgium. Na Lema muda mfupi baada ya kuachiwa kwa dhamana akaondoka nchini akaenda Kenya na baadaye akaenda Canada. Mimi nikajaribu kukomaa kidogo, nikajua, nikapata taarifa za kwamba kuna watu bado wanayotaka roho yangu, nikaona ni ujinga kusubiri roho yangu itwaliwe. Nikaondoka nikaenda Kenya na baadaye nikaenda nikapata residence permit ya kuishi Dubai, nikaenda Dubai. Sasa ule uchaguzi sitaki kuujadili kwa sababu utajadili nini, utaacha nini? Ningetamani nijadili the aftermath ya uchaguzi. Mimi niko Dubai, wenzangu wako Belgiji, wengine wako Canada, wengine wako wherever, walikimbia watu wengi. Na mtakumbuka mambo haya yalikuwa yanatokea katikati ya COVID. Dunia ilikuwa kwenye mnyukano wa COVID. Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, Akaondoka. Kila mmoja ana uhuru wa kuliangalia jambo hili kwa mtazamo wake. Kifo ni kifo, wala hatuombeani misiba. Kwa hiyo alitangulia mbele ya haki, alitangulia mbele ya haki. Lakini jambo lile lilimaanisha a new beginning kwa Tanzania. Kikao tulichokaa nyumbani kwangu Mikocheni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020, tulisema kwanza hatutambui uchaguzi ule na tuna demand uchaguzi ule urudiwe. That was our first express condition. Uchaguzi wa mwaka 2020 urudiwe, Watanzania waweze kuwachagua viongozi kwa utashi wao. Wakishinda Chama cha Mapinduzi sawa, washinde kwa haki. Wakishinda chama chochote, kila chama kishindane. Wananchi wapewe haki yao ya msingi ya kuwakilishwa na watu waliowachagua.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.